Kama unasema haujawahi kukutana na mtu yoyote, hujawahi kushiriki na mtu yoyote tendo, na unajikuta huko kwenye kukataliwa, watu hawakutaki, I mean hauonekani, inawezekana ikawa ni tatizo pia la maagano ya ukoo wako. Sasa hapa tutafanya process zile zile. Kwanza utatakiwa ujitakase, pia utatakiwa uombe toba kwa ajili ya ukoo wako, uvunje maagano yote yaliyofanywa na mababu zako ambapo wewe ulikuwa hujui. Kuna maagano ambayo mababu zetu waliwahi kuagana na mizimu huko na madhabahu ya kipepo ya kichawi, sisi hatujui, lakini tunajikuta tunatembea kwenye yale maagano ya mababu na mababu. Unakuta mababu labda walikana maagano yao na mizimu kwamba ukoo watu watakuwa hawaolewi au watu watakuwa hawafanikiwi. So mnajikuta hadi wajukuu na vitukuu mnatembea katika yale maagano ya mababu zenu. Ili kuvunja hayo maagano ya ukoo, madhabahu ya ukoo, tunafanya vile vile kama ambavyo nilielekeza jana, kuvunja maagano ya mahusiano ambayo ulikuwa nayo hapo mwanzo. Ni hatua zile zile, unatakiwa uwe na mshumaa wako, lakini pia unatakiwa uwe na karatasi yako nyeupe. Baada ya hapo, unaandika jina lako, unaandika jina la baba yako, unaandika na jina la ukoo wako. Baada ya kuandika hivyo, sasa tunaingia kuvunja hizo laana. Hapo tayari umeshajitakasa, umeshaomba toba kwa ajili ya ukoo wako. Unasema, kwa jina la Yesu ninavunja kila agano lililofanywa na mababu zangu.
Ninangu
Ninatangaza kwamba mimi ni wa Kristo, mimi ni wa Mungu na maagano ya giza hayana mamlaka juu yangu.
nina
Nasimama katika damu ya Yesu na kuvunja kila maagano ya kipepo na madhabahu ya ukoo.
ano
E Bwana, kwa moto wa Roho Mtakatifu haribu kila madhabahu ya kishetani iliyojengwa katika ukoo.
ko yahu
Moto wa Mungu ushuke na kuteketeza kila madhabahu inayozungumza kinyume na maisha yangu, kinyume na mapenzi ya Mungu, inayozungumza kinyume na maisha yangu, kinyume na ndoa yangu, kinyume na kazi zangu, kinyume na familia yangu, kinyume na baraka zangu, kinyume na wito wangu.
ko wangu kingu
Baada ya kuyasema hayo, unaenda kufunga milango ya kurithi ya giza. Utatamka maneno haya: kwa jina la Yesu ninafunga kila milango ya kipepo iliyofunguliwa na vizazi, kila roho ya umasikini wa kurithi, kila roho ya magonjwa ya kurithi, kila roho ya kucheleweshwa kwa ndoa, kwa kazi.
kila vya nyuma na
Natangaza mimi ni kiumbe kipya ndani ya Kristo. Ukoo wangu umeokolewa, tumehamishwa kutoka katika giza kwenda katika nuru.
giza
Kuanzia leo, baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo ziko juu yangu na kizazi changu, jina la Yesu Kristo.
na kachi
Chukua karatasi yako, iteketeze sasa katika huo mshumaa unaowaka. Hakikisha unataja jina la ukoo wako. Kuna ukoo zingine jamani, madhabahu ya kipepo, madhabahu ya mizimu ilishanenewaga huko na wazee wakaongea vitu vibaya. Unakuta katika familia yenu, katika ukoo wenu hakuna hata mmoja aliyefika chuo kikuu, aliyesoma sana kaishia form 4, wote darasa la 4, darasa la 3, wengine wakaishia kati. Unakuta wengine familia zao hakuna anaye ambaye mwenye mafanikio makubwa, yani mwenye mafanikio makubwa ana baiskeli. Kuna familia zingine zinapitia tabu kwa ajili ya maagano ya ukoo. Unakuta ukoo fulani walishasemaga huko, walishatamka hakuna kufanikiwa mtoto yoyote, hakuna mwenye mafanikio, hakuna aliyesoma, hakuna aliyeolewa. Unapitia katika changamoto hiyo. Yote ni maagano ya madhabahu yanakutesa. Leo fanya hiki kitendo kwa imani, fanya kwa imani, utakuja kutoa shuhuda. Na mimi ninaomba Mungu akusaidie, Mungu akutetee, Mungu akufanikishie. Unapofanya hichi kitu, make sure unataja jina la ukoo wako. Taja hilo jina la ukoo wako ambao mababu zenu waliweka maagano na mizimu, maagano na wachawi. Hamna kwenu aliyeolewa na mtu wa maana mwenye hela, hakuna. Wote mmeolewa na watu ambao hawaeleweki na maisha hayaeleweki. Hakuna kwenu ambao mtu amesoma akafika elimu ya juu, hakuna. Wote mmeishia chini. Aliyeenda sana akaenda form 4, form 4 failure, hakuna lolote. Hakuna mtu aliyewahi kutoboa kwenu, hakuna mwenye maisha mazuri, hakuna mtu anayeolewa kwenu, hakuna mtu anayeoa kwenu. Hayo yote ni maagano ya ukoo, maagano ya madhabahu ya ukoo huko ya mizimu. Fanya hivi kwa imani, utakuja kunishukuru, utakuja kunishukuru. Na ni maombi yangu Mungu atende katika maisha yako.
baadaye
Ni maombi yangu Mungu afungue milango ya baraka. Hiyo mvua ya baraka ikunyeshe katika jina la Yesu. Kila kilichokuwa kimefungwa na maagano ya ukoo na madhabahu ya kichawi ya kipepo Kitafunguliwa katika jina la Yesu. Nakutakia mema na mafanikio katika hicho unachoenda kukifanya. Shalom, shalom.